Ni wakulima wa kijiji cha Mwamanyangu kilichopo wilayani Itilima mkoani Simiyu. Zoezi linaloendelea hapa ni ugawaji wa viwadudu.
Nimejisikia vizuri kwa sababu ya kutupatia dawa sisi wakulima, kupulizia dawa kwa ajili ya kuua wadudu shambani.
Hizi dawa ziwe zinakuja kwa wakati na mashamba tuwe tunayahakiki kabla ya kufika kunyunyuziwa. Kama dawa kama nani shamba linahitaji kunyunyuziwa mara tatu au mara nne au mara tano, basi mkulima agawiwe kwa wakati huo dawa zake zote.
Tuna awamu kama tatu na uhakika upo kwa sababu kila mwaka tunafanya hivyo, na sababu ya kufanya hizi awamu, wakulima wengi sio waaminifu.
Imezoeleka mara zote kwa wakulima wengi ambao hawalimi zao la pamba kujitokeza kuja kuchukua viwadudu na kwenda kuvitumia katika mazao mengine. Serikali inatoa onyo kwa wakulima ambao hawakulima zao hilo na kuamua kuchukua viuatilifu kuvitumia tofauti na ilivyoelekezwa.
Uhakiki wa kwanza vitongoji si wamepita huko majumbani na mkataja ekari, si ndio? Hiyo ya kwanza, lakini tutakuwa na uhakiki wa pili baada ya zoezi hili leo. Tukija tukakukuta haujalima pamba, hauna hata ekari moja ya pamba na umechukua dawa, hiyo dawa utaturudishia. Hiyo dawa utafanyaje? Utaturudishia. Kwa mwaka huu tumejipanga kuwahudumia wale wakulima haswa wa zao la pamba, maana ni wanaumia. Aliyelima pamba mwisho wa siku anapata chupa moja au chupa mbili. Dawa nyingi zinaenda kupotea kwa wale ambao hamjalima pamba. Na wasisitiza na warudia tena na kuwaomba, kama haujalima pamba, hauna hata eka moja ya pamba, naomba leo usichukue dawa, maana tutatembea na orodha na fomu ambazo tumegawia nini, tumewagawia dawa. Kama una masalia hatutakupa dawa.
Huo ni mpango mzuri ambao utatusaidia sisi wale tunaolima pamba, kwa sababu wanakuja wanatuhujumu, wanatunyonya.
Katika msimu huu mpya wa pamba, mkoa wa Simiyu unatarajia kuzalisha tani za pamba zipatazo 250,000. Kutoka mkoani Simiyu, Rema Evans, Azam News.